Sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nataka nikuzungumzie leo, maana jana usiku nikiwa na tafakari kuhusu huu mkutano, ikaja ndani ya moyo wangu ya kwamba leo niweze kukuzungumzia kuhusu Mungu anafanya jambo jipya katika majira haya. Hello. Mungu anaenda kufanya mambo mapya. Tunapoongea kuhusu mambo mapya, mimi siongei kuhusu kitu ambacho kimekuwa improved. Unajua leo nilikuja kutambua Pastor Judy, kuna hata kuku ambazo ni improved. Wanakwambia ni ya kienyeji, lakini sio kienyeji original. Wangapi wanakubaliana nami? Ule ni Magdalene na nini? Nani? Anakaa yule mama Msamburu. Sio yeye? Yes. Ni Angela. Wamefanana. Sikiza, kuna kuku unaambiwa ni kienyeji, lakini sio kienyeji original. Ni kitu ambacho kimefanya nini? Wameimprove but sio original. Sasa Mungu anaposema anafanya jambo jipya, I improve kitu fulani kwa maisha yako, anaanza kitu kipya. Na ndio maandiko inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, je, hamtalijua? Alafu anasema nitafanya njia hata jangwani. Kuna watu maisha yenu imefanywa kama jangwa, na kwa sababu ya nguvu za kichawi wamefanya maisha yako inakuwa kama jangwa kiasi kwamba hakuna kitu kizuri kinatoka. Na hii inanipa kisirani ya kiroho. Kesho na Jumapili tutapambana na hawa watu ambao wamefanya maisha yako kuwa kama jangwa. Maana Mungu anasema anafanya jambo jipya. Unanielewa? Harekebishi, anafanya. Watu wa Isinya mko wapi? Mungu harekebishi, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kufanya, litachipuka. Kuna kitu kitachipuka ndani yako, akionekani sasa. Kuna kitu akionekani kitachipuka. Wacha niwaambie wapendwa, hakuna kitu kinachokera ama kinaumiza kamwe maisha ya mtu kama kuwa kwenye maisha ya stagnation. Tunapoongea about stagnation, ni wewe kukosa kuwa na utofauti, kukosa kuwa na maendeleo. Angalia, roho ya stagnation ama roho ya kudumaa ni roho inakuweka mahali pamoja miaka yote. Ulipoanza mwaka ulikuwa na matarajio, ulikuwa na malengo. Kuna vitu ambavyo uliamini ya kwamba mwaka unapoanza nina uhakika nitaweza kufanya 1 2 3. Wangapi unakubaliana nami ulikuwa na azimio mwaka ukianza? Lakini ukijiangalia leo hakufikia sasa ni mwezi wa 8, tayari umeanza kupoteza matumaini. Tayari umeanza kukata tamaa. Tayari umeanza kuvunjika moyo. Ila leo hii nimekuja kuambia Mungu anasema anaenda kufanya jambo jipya. Hata improve, anafanya. Litachipuka. Na kwa mkutano huu nataka umwamini Mungu ya kwamba kuna kitu linaenda kuchipuka ndani yako. Isinya, nataka tuamini Mungu ya kwamba kuna kitu kipya Mungu atafanya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nataka nikwambie kuna kitu anasema, sijui kama mimi ndio naelewa tu. Anasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Kuna kitu kitatokea ndani yako.
Na kitu litachipuka. Kitu ambacho kinachipuka, ku spring forth, ni kitu ambacho kimekuwa kwenye ardhi alafu sasa linachipuka. Kuna kitu kuhusu maisha yako ambayo watu hawajakiona, Mama Sheila. Kuna kitu kuhusu hiyo biashara yako, hiyo kazi unafanya, bado watu hawajakiona. Wapendwa, ngoja nikwambie hivi. Mungu akifanya, kuna watu hawatakuelewa. Kuna watu hawatakuamini. Na mimi nataka ujue hivi, usikubali kuishi na mawazo ya watu. Asante mama kwa kusema amen. Kwa sababu gani usitamani kuishi na mawazo ya watu? Majirani zako, watu wa familia, watu wa ukoo, kuna mahali wamekuweka. Kuna vile ambavyo wamekubeba. Kuna vile, unajua, kama haujawahi kuwa na kitu na kikakuondoka, hauwezi elewa kile ninachosema. Wakati ulikuwa na kitu, wakati ulikuwa kazini, walikuwa wanakuja kwako wanalala. Wakati ulikuwa na pesa, walikuwa wanakuja kwako wanakula vizuri. Lakini wakati ulifuta kazi, ikawa hawezi kumsaidia kulipa school fees, walikufanya adui. Mpaka wanakuja kusema, unajua fulani, hata wakati nilikuwa kwake aliwahi nifanya nikalala njaa. Wakati ambapo ulimfanya alilala njaa hakuongea. Mnapata pointi yangu? Lakini wakati ambapo amekuja kujua leo kile ambacho alikuwa anapata kutoka kwako hawezi pata, sasa anakuharibia sifa. Unawakuta ni dada yako, ndugu zako, ni watu wa ukoo wamekaa chini. Mwingine anasema hata nilipoenda kulala kwake mimi hata hakunipea. Ukijua alinipea kashuka ambaye imetoboka, na vile ni msimu wa baridi. Na wewe ukikumbuka kwako hata hiyo shuka ambayo imetoboka hujawahi kuwa nayo. Alilala vizuri. Sijui kama anaongea vitu inafanyika. Leo wakikuona hawaoni value yoyote kuhusu maisha yako. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, mwana wa Mungu, usiishi na jinsi watu wanavyokubeba. Wao wako na opinion yao, wana vile ambavyo wamekuchukua, wana vile ambavyo wanakuona. Lakini Mungu anasema ya kwamba ninajua mawazo ninakuwazia. Wao wanakuwazia mabaya, wao wanakusema vibaya, lakini Mungu anasema najua mawazo ninakuwazia, sio mawazo mabaya. Wakati linaanza kuchipuka, litakapotokea, utashangaa hata wale walikuwa na kutukana wakikuita mheshimiwa. Mimi naongea mahali nimetoka na kile kinafanyika leo. Watakuita mheshimiwa, watakuita mbarikiwa. Mimi najua mtu kwa mji huu. Siku nyingine namsalimia Pastor Judy akasema unamjua huyo? Unakumbuka? Huyo mtu tulikuwa naye Kajiado. Ikaje ikatokea nikaenda kukopa kwa duka lake sukari. Sasa siku nilikuwa nimpe pesa ikawa imechelewa. Huyo mzee alikuja kwangu kwa nyumba. Alikuja kwangu. Nikamwambia, nilikwambia nitakupa, subiri, bado kuna masaa. Na ukweli, okay, aliniangalia na macho akaniambia wewe nje wewe. Akanipoint. Nikamuuliza, na hivi kwani tumewahi kosana? Shida ni nini? Akaondoka akaenda na madharau. Ile saa mimi nilikuwa nimemwambia, Mungu akafanya miujiza nikapata. Nilienda kwa duka yake nikampa. Akaniangalia akacheka. Sasa ikaja katokezea mke wake alipewa transfer kwa hii hospitali yenu hii hapa. Akahama. Sasa hiyo kipindi nilikuwa hapa Isinya. So wanaishi pale hospitali. Sasa siku hizi nikija akiniona, sasa ni vile hajajua hii gari yenye nimekuja nayo.
Lakini alisha mark zile gari zingine. Akiniona, Njihia, pastor. Siku nyingine akanisimamisha, akaniambia, pastor, naomba 200. Na ana duka. Nikamwangalia, roho yangu ikakataa. Akaniambia nisimpe. Ako kwake kwa duka, ana duka. Nilimwacha Isinya akiwa na duka, lakini ananiomba mia ngapi? Ina make sense? Ingine wanatumia akili. Nikamwambia sio leo. Sasa kutoka nimwambie sio leo, akiniona nikipita hawezi nyanyuka kwa kiti. Hawezi, ile kipindi angesimamisha gari. Lakini leo Mama Sheila anasalimiaga. Hiyo inaonesha nini? Ile 200 ilikuwa na mpango kama ningempa. Mnaelewa kile anasema? But kile ninachojaribu kusema ni hii. Wakati ule hakuona kitu. Wakati ule alidharau. Lakini Mungu alipochipua mema, anaweza toka kwa kiti akakimbia kunisalimia. Mtu aliwahi kuja kwangu, muda ambao ningempelekea pesa Judy haikuwa imefika, lakini amekuja na kisirani. Kuna watu wanaweza kukubeba vibaya, lakini Mungu anapotenda mema, anapoanza kufanya mambo mapya na kuhakikishia mwana wa Mungu, utashangaa. Kuna kitu itachipuka ndani yako. Na ninakwambia kesho na Jumapili usikose. Kuna kitu tutakivunja. Sikuwa nifanye ukombozi, lakini nimesikia msukumo. Kuna vitu tutavunja. Ni watu wanielewi. Maana Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Hata improve, wachana na kuku za zile imekuwa improved, hapana. Mungu anaenda kufanya jambo jipya na kuna kitu linaenda kuchipuka. Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba ufanye jambo jipya maishani mwangu. Naomba ufanye jambo jipya maishani mwangu kwa jina la Yesu. Sema litachipuka. Sema litachipuka. Kuna kitu Mungu anataka kuchipua ndani yako. Sio kuimprove. Anafanya jambo jipya. Kitu kipya ni kipya. Sio kwamba leo anaenda kuimprove hiyo maisha yenye umekuwa ya madeni. Anaenda kuchipua utajiri ndani yako. Anaenda kuchipua mema ndani yako. Ya kwamba watu waliokujua mtu wa madeni wanabaki kushangaa, na hivi nini imefanyika? Na ndio maana Biblia inasema anakuandalia meza machoni pa watesi wako. Naomba akuandalie meza. Naomba akuandalie meza. Wale walikuwa naona umeisha wakuona umechipuka tena. Wale waliyekuwa naona ya kwamba umesambaratika waone umeinuka tena. Wale walidhani ya kwamba hakuna mema itatoka ndani yako, wakuone ukifanikiwa, waone ukiinuliwa, waone ukibarikiwa, na wao ndio waende watangaze ya kwamba fulani amebarikiwa. Leo nitakwambia siri hii. Jua ya kwamba Mungu anapochipua na kutenda mema maishani mwako, wakwenda kutangaza ni wale waliokudharau. Wale Mama Sheila wanataka kutangaza Mama Sheila amebarikiwa, wanakuwaga ni wale ambao walikudharau. Kwani wewe unadhani nani walimbariki Ayubu? Ni wale walimdharau, wale walimuona wenye dhambi. Ndio Mungu aliwaamuru, pelekeni vitu kwa Ayubu. Mimi nakwambia hivi, watakayeshuhudia, watakayepeleka habari zako ni wale walikudharau. Na unawakutaka kwa chama, wanasema hey, hivi mama fulani siku hizi inakaa mambo yake ni mzuri. Walijulia wapi? Kwa sababu Mungu alikuandalia meza machoni pao. Wapendwa, hakunaga kitu kitamu na kizuri wakati Mungu ako upande wako. Na mimi naomba Mungu awe wa upande wako.
Naomba Mungu awe wa upande wako. Leo nilikuwa naongea na wapendwa wa wanangu wa YouTube. Nikawaambia kuna watu madhabahu inakukataa. Kuna watu madhabahu inaweza kukukataa kabisa. Hata utoe sadaka ubarikiwe. Madhabahu imekukataa. Na ndio nikawaambia wiki inayokuja nitawafanyia ibada ya madhabahu kwa kubali. Na hata huenda wewe ni mmoja wao, madhabahu ilikukataa. Sunday nitakufanyia dedication upya. Nyinyi mmeona hiyo video, huyo kijana namuombea. Kijana mdogo huyo. Wewe ukiangalia huyo kijana unaweza dhani ni shoga, ni gay. Ha? Ya, watu wa Isinya mniongeleshe ama mdomo itanuka oh. Mkiona huyo kijana unaweza dhania, George, unaweza dhani huyo kijana ni gay. Ako smart. But mimi nilishangaa wakati mwanadada anakuja kuniambia, maana walikuwa close vile, akaja kuniambia, unajua huyu ana bleed. Ametumiwa mpaka anavaa nini? Pampers. Huyu ni kijana wa pekee wa mama yake. Mama yake akimuona anadhani kijana yake ako sawa. Kumbe ni bibi, ni mke. Ni mke wa mtu. Mama akimuona nyumbani anajua kijana ako nyumbani. Kumbe mama hajui huyu ni mke wa nani. Ameharibiwa. Baada ya kumwombea ndiye anakaa hapo. I think baadhi ya wapendwa kwa YouTube mliona hiyo wakati namuombea. Anakaa na piga piga matako yake chini kwa floor, anatafuta uchungu. Imepotea. Wacha nikwambie leo kama hujajua hii, nikimaliza. Pepo anaweza kaa ndani yako na akaharibu heshima yako. Pepo anaweza kaa ndani yako. Wewe ambao ni tajiri, ukimpa nafasi huyo pepo akakufanya kuwa masikini. Pepo anaweza akakaa ndani yako na akashusha value yako. Na hiyo ndio kitu nataka nipambane nayo kesho na Jumapili. Kwa sababu maandiko yanasema nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kuna watu maisha yenu ilifanywa kama nyika. Kuna watu maisha yenu ilifanywa kama jangwa, hakuna kitu kizuri. But kesho na Jumapili mito ya maji ita spring forth. Oh, nimesahau hapa ni Isinya. Watu waelewi, eh? Itachipuka, mito ya maji itachipuka. Jangwa, maisha yako ambaye ni jangwa, baraka itatokea. Mungu akusaidie unielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naombea mtu leo, maisha yako ifunguke. Maisha yako ifunguke. Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Sio kienyeji ambayo imekuwa improved. Kuku wa kienyeji wana improve, wanachanganya. Mungu anataka kuchipua. Kuna watu hapa ni milionea. Nisikize. Usipime maisha yako na kile unapitia leo. Oi. Ambie mwenzako usipime maisha yako na unachokipitia leo. Pastor Judy, nilikuwa hapa. Wangapi wanakumbuka miaka nilikuwa hapa? Wangapi waliniona miaka ile? Mkicompare maisha yangu miaka ile na miaka hii, ikoje George? Eh? Sio kwamba imekuwa improved. Maisha, kuna kitu Mungu alichipua ndani yangu. Si kweli? Kuna kitu kilichipuliwa. Hata wewe kuna kitu ndani yako kitachipuliwa. Ambie mwenzako wewe sio kuku wa kienyeji wa kuimprove. Mwambie wewe ni original. Kienyeji original. Watu wa Ingo, kubalianeni na mimi. Wale kuku wa kienyeji wa nyumbani na zile tunakula hapa, gani tamu?
Tena ukipata yule jogoo ambaye amekomaa kabisa, mama zetu wanapika na kuni, inachemshwa hata kama ni ngumu, hiyo kuku ukila unasikia umekula kuku. Na hizi za hapa Isinya. Ati hapa Isinya, hey, hata ukimchinja tu umweke kwa moto, ameanza kuvunjika na anaanza kuwa kama miogo. Ashaiva. Na 30 minutes. Na ile ya nyumbani ina tena kuni. Wangapi wanaelewa kile anasema? Alafu upate na ile ugali ya Muluya. Ile ugali kabisa ya miogo ama ile imepikwa vizuri na Muluya imepata moto. Unajua kisha yeye amerusha ka. Anajua. Wanasema moshi ikienda spiral inaonyesha ugali imefanya nini? Imeiva. Tamu. Unakula kabisa mpaka unasikia umekula kuku. Maana ni kuku wa kienyeji original. Lakini hizi mayai sijui ni gani inachanganywa na broiler. Leo wa China mpaka mayai wanatengeneza. Niliona hiyo mashine wanatengeneza mayai tunaletewa kwa soko. Wewe unadhani umekula mayai wa kuku, kumbe ni mayai ya Mchina. Mchina ametengeneza, unaona anaweka vitu kwa pale kwa laboratory, vitu changanya hizo makemiko inapita. Unasema nini? Hizi matunda ya apple inapigwa rangi, inakuja huku mnadhani ni imeiva, kumbe ni vitu. Na ndio maana kansa ni nyingi. Ndio maana unakuta kwamba leo hii Kenya yetu kansa ni nyingi. Ng'ombe walikuwa wanasema watadunga, watachanja mifugo. Ile ni ugonjwa. Ile ni ugonjwa. Nashukuru baadhi ya nani ya hawa akina kama Mheshimiwa Ledama alipinga, akasema hakuna ng'ombe wa Masai atachanjwa. Kwa nini wachanje ng'ombe? Hiyo ilikuwa ni biashara ya huyu jamaa Bill Gates. Ndiye walitengeneza corona na wakaleta vaccine. Wangapi walidungwa? Mimi sikudungwa, nilikataa na ninaishi. Na mama kanisani alidungwa, yeye anasemaga mkono wake unauma, unakaa unaganda. Hiyo ilikuwa biashara. Sasa hii ilikuwa ni nyama. Imagine ng'ombe wanadungwa hiyo sindano, tunakuja tunakula wale nyama. Ugonjwa. Na hapo ukienda hospitalini unakuta ugonjwa wa kansa upatikana, inabidi usafiri uende nje. Wewe huna pesa, utaendaje India? Utaendaje South Africa? Hata carrots naambiwa hapa kwa, is it YouTube? Hata carrots na Irene, hata carrots zinatengenezwa. Carrots. GMO. Mungu atusaidie sana. Hizo ni vitu zinatengenezwa. Sasa mimi siongei kuhusu hiyo. Mimi naongea kitu ambacho ni halisia. Mungu anataka kufanya kuchipua kitu ambacho ni original ndani yako. Kama ni utajiri ni original. Sema amen. Anasema nitazama nitatenda neno jipya. Sasa litachipuka, sio kesho sasa. Wewe ambao umekuja usiku wa leo, kuna kitu kipya chaenda kuchipuka. Bwana Yesu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mahali pamoja miaka mingi. Hakuna kitu kinachoumiza moyo. Unajua mimi nilikataa, moyo wangu ulikataa. Bwana alinizungumzia kitambo kuondoka Isinya, na nikawa shingo ngumu. Kwa sababu kwangu nilikuwa naangalia mimi naondoka, naenda wapi, sina pesa ya kuanza maisha. Nilipokataa, Mungu akaniambia umekataa kuondoka, kile kinakuja utakiona. Ndio vita ikawa kali kali. Nilikaa kwa nyumba wakati sasa nimeachia, hata nimeachia Judy. Nilikaa kwa nyumba miezi 7 siendi kanisani. Nalala kwa kiti. Nikija Jumapili kulikuwa ile ofisi pale Kuja tunaingia. Nyinyi hamjui kile nilikuwa, nyinyi mlikuwa mnaona tu vita, lakini kile nilikuwa napitia ndani ya moyo wangu. Wacha tu. We, miezi 7 kwa kiti. Sio kwa kitanda, nalala kwa kiti 7 months. Ndio Mungu akaniambia. Nikaenda tu kuombea mtu kupitia mama alikuwa Germany, kuombea brother yake huko Utawala. Hivyo ndivyo kanisa ilianza. Nyinyi hamjui hata hii ilianzaje. Wakati Mungu ameniambia mke wangu alifariki, ikawa kuishi Kajiado ni shida juu ya ile mawazo na nini. Aliponituma hapa pia ilikuwa shida, nitaanzaje? Nimehamia pale nyuma. Siku iliyofuata naenda kunyolewa. Ile ni majengo, hizi maduka ziko hapo, kwani majengo ba hapo. Hapo tu kakutana na mama. Mungu akaniambia, unaona huyu mama? Huyu mama mtoto wake alipotea. Miezi kadhaa hajawahi pata mtoto. Mwambie leo anapata mtoto. Hey. Wewe Mungu, saa nyingine unafikiria nisimamishe mwanamke njiani. Unajua vitu vingine ni ngumu. Nimwambie ati mtoto, na kama mtoto hakupotea. Kama hakupotea hatanibeba aje? Si atanipigia nduru hapa na mimi ni mgeni. Akaniambia mwambie kile nakwambia. Nikamsimamisha, nikamwambia mama, habari nzuri, mimi ni pastor, nimehamia hapa jana, lakini nilipokuona, jamani, mambo mengine ni ngumu. Nilipokuona Mungu ameniambia nikwambie mtoto wako aliyepotea atapatikana leo. Akarudi nyuma, nikajua kwisha. Ukiona mama amerudi nyuma steps kadhaa, alafu na alikuwa mama mweusi, alafu ainue kichwa kukuangalia we, nikajua hapa kumeumana. Akaniambia hebu rudia tena. Mungu ameniambia. Mimi naye unajua ni nasema vile nimeambiwa. Mungu ameniambia kuna mtoto wako alipotea, ilikuwa miezi 3 iliyopita, atapatikana leo. Mama akaanza kulia. Alipoanza kumwaga machozi nikajua kweli Mungu kile umeniambia ni kweli. Akaniambia ni kweli, mtoto wangu amepotea, tumezunguka, tumezunguka, hatujawahi mpata. Akamwambia leo anapatikana. Kaniuliza unaishi wapi? Nikampointia. Akaniomba namba ya simu, nikampa. Mimi nimeenda kinyozi kwenda kunyolewa, narudi kwa nyumba. Hata kabla ninge kwa nyumba ninanawa mkono hapo nje kulikuwa na fereji. Sijui kama bado kuna fereji hapo nje. Ilivunjwa. Nanawa mikono. Simu ndio hiyo. Pastor, uko wapi? Naambia niko hapa kwangu. Sasa ni mume wake. Akaniambia umekutana na mke wangu ukamwambia mtoto anapatikana leo. Nikamwambia ndio. Pastor, Mungu wako ni Mungu. Tumepigiwa simu, mtoto amepatikana. Tunaenda saa hii. Kumbe huyu mtoto ilikuwa biashara kutoka kwa daycare yenye alikuwa anampeleka na mama fulani Kajiado. Wakaenda mpaka kwa huyo mama. Alitolewa kwa ploti. Imagine mtoto alipatikana hiyo siku vile nilivyo Bwana alivyosema. Sio mimi nilisema, Bwana alivyosema. Unajua kabla waende walipitia kwangu. Ikaja kikundi. Wakawa wanasema na kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Si hapo ndio mwinjilisti Douglas walikuja, maana alikuwa sijui ni nani wa huyo mtoto. Na hivyo ndivyo hii kanisa ilianza. Jumapili ya kwanza tulipewa hapa, kulikuwa na shule. Jumapili ya kwanza tulikuwa watu 12. Jumapili ya pili watu 24. Jumapili ya tatu mwenye alitupea room akaona wivu, akatufungia. No, Jumapili ya tatu tulikuwa watu 44, walikuwa naongezeka hivyo.
Jumapili ya I think Jumapili ya mwisho, no, Jumapili ya tatu ndio akina Pastor Abel wakajiunga na mimi. Jumapili ya mwisho tukienda, jamaa amefunga darasa, maana ilikuwa darasa. Tuliabudia kwa hiyo kiwanja, ikawa crusade. Watu wakatokezea, na hivyo ndivyo jambo jipya ilichipuka. Hakuna mtu, hata mimi vile ilivyofanyika siwezi sema, ni rehema za Mungu. Na mimi nakuombea kitu ichipuke ndani yako. Wewe umekaa hapo unafanya pale kwa Muhindi, ndani yako kuna kitu, huenda wewe ni supervisor na hujui. Naomba ichipuke. Hautakaliwa, hautaishi maisha ya jangwa. Maji ichipuke ndani yako. Tusimame kwa miguu yetu. Hai, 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 hai. Geukia mwenzako mwambie kesho ni deliverance. Mwambie Pastor Njihia. Ambie jirani yako Pastor Njihia anarudia ile kisirani alikuwa nayo Isinya. Na hiyo naiamusha, sikutaka. Nimeona kuna mashetani inacheza cheza na watu hapa. Kwa hiyo kuna level naye ni ya ukomavu. Hizo vitu zingine tuliachia kina Pastor Judy wafanye deliverance. Mi kama mmetambua napenda kufunza. Watu wa Isinya, mumeona hapa vile natimua mapepo? Nitatoa ya nyanya yako ndani yako. Ambie mwenzako hiyo ya shosho yako. Na hiyo umasikini ya babu yako. Na uongo wa baba yako. Pastor Njihia ataitoa. Ungesema amen. Hautateseka kama mama yako. Ambie mwenzako hakuna kuteseka. Baba tusaidie, kesho na Jumapili tutaachilia moto. Ambie mwenzako njoo na mtu kesho. Mwambie njoo na mwenzako. Naomba tufanye jambo, naomba tufanye jambo. Ebu wewe kuwa mtangazaji bora wa huu mkutano kesho. Wangapi wataambia mtu? Mwambie, unajua mtu ameteseka, mwambie mtumishi wa Mungu yuko kwa mji. Hata usitake story nyingi, twende pale majengo. Mwambie kesho. Kile mmeona hapa kwa screen ni kidogo. Mungu atakufungua. Na wengine mtatapika hapa tu vitu tu ajabu. Hoi, na wahurumia. Na hata nawahurumia nini? Nikikuhurumia nahurumia pepo. Ambia mwenzako utatapika. Kuna mwingine nilimwombea alikojoa, alienda akakojoa, alitoa chura pale Utawala tukiwa kwa gorofa. Alikuwa anasikia kitu inatembea kwa tumbo. Baada ya kumwombea nikaona ametoka mbio, tukadhani mashetani. Kaenda akajisaidia. Ila ameinama hivi anadhani ni karuka, kageuka kumwangalia. Kaanguka. Na ndivyo alipona. Mwingine alikuwa hajawahi pata period zake sijui miaka ngapi. Nikamwombea, karuka kama maji. Huyu naye nikamwambia enda pale kwa washroom. Enda ujiangalie. Kwenda nakuta amefunguka. Zingine ni mapepo. Ambia mwenzako zingine ni mapepo. Hebu nikuulize swali nimalize. Wewe unajihisi namna gani? Miaka inakuja, miaka inaenda na hakuna kitu kizuri kwa maisha yako. Unahisi aje? Sasa niruhusu kesho nivunje hiyo. Ha? Niruhusu nivunje hiyo. Wangapi utakuja na mtu kesho? Asante. Njoo na mtu, karibisha mtu. Inua mikono yako. Mwanandoto TV, asante kwa kujiunga nami siku ya leo. Ndio tumeanza samahani, tumekuwa na tatizo la mtandao, ndio maana umeona kwa YouTube vile imeenda. Alafu pia kuna wale wamekuwa wakiuliza mbona mko Facebook, but tuko sasa Facebook.
Mungu akubariki. Nasema kwamba na wewe jiunge nasi kesho. Naamini kwamba Mungu atafanya jambo jipya. Leo ni siku ya kwanza, muda umeenda, lakini Mungu atatenda jambo jipya kesho. Kwa hiyo unaweza kupata na nasi kupitia kwa sadaka yako. Details ziko hapo kwa screen yako, tuma sadaka yako. Wale ambao wanatumia till number iko hapo kwenye screen, angalia screen yako na Mungu atakubariki. Irene anauliza ugali ya Mluya ikoje? Irene, ugali okay, ukija utapikiwa. Ni ugali ambao imeiva vizuri, imeiva alafu ni tamu na sio ngumu, ni tamu. Hata ukiwa mbali, akisonga ule ugali unasikia harufu yake kwa mbali na unaanza kuhisi njaa hata ukiwa mbali. Amina. Kwa hiyo support Ndoto TV, details, na Mungu akubariki. Inua mikono yako, mwambie Bwana, naomba ufanye jambo jipya kwa maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ni ombi letu ukafanye jambo jipya ndani yetu. Fanya jambo jipya. Jamani, sisikii sauti zenu. Hey, siwasikii. Omba, inua sauti yako, omba. Hakika Baba utafanya jambo jipya Isinya.
Bwana, fanya jambo jipya katika maisha yetu usiku wa leo katika jina la Yesu.
Fanya jambo jipya Yesu. Fanya jambo jipya maishani mwetu.
Tunaomba Bwana ukafanye jambo jipya katika maisha yetu, fanya jambo jipya katika nyumba zetu, fanya jambo jipya katika watoto wetu.
Tenda jambo jipya, tenda jambo jipya. Tenda jambo jipya Yesu. Twaomba ukafanye kitu kipya maishani mwetu.
Bwana, ufanye jambo jipya Bwana katika jina la Yesu.
Jambo jipya maishani mwetu Bwana.
Tunaomba Bwana ukafanye jambo jipya Bwana usiku wa leo katika jina la Yesu.
Do a new thing, oh God.
Naomba jambo jipya Bwana, hata katika huduma, jambo jipya katika familia zetu Bwana, fanya jipya katika watoto wetu Bwana, fanya jambo jipya Bwana katika maisha yetu usiku wa leo katika jina la Yesu.
Jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Jambo jipya kwa familia zetu, kwa huduma zetu.
Bwana, fanya jambo jipya katika wazazi wetu na ndugu zetu, fanya jambo jipya katika familia zetu usiku wa leo Bwana, fanya jambo jipya katika watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Tenda jambo jipya Bwana. Fanya jambo jipya Bwana. Acha lichipuke. Lichipuke Bwana, lichipuke.
Bwana, jioni leo fanya jambo jipya Bwana katika maisha yetu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Unasema utafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Likachipuke sasa. Likachipuke sasa.
Bwana, fanya usiku wa leo katika jina la Yesu.
Likachipuke sasa.
Bwana, tunakungojea Bwana ukafanye jambo jipya Bwana, likachipuke katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Likachipuke sasa. Likachipuke sasa.
Bwana, itachipuka katika jina la Yesu, ikapuchika katika jina la Yesu.
Litachipuka sasa. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
Njia kwa ajili yangu.
najua
Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema najua Bwana,
Najua Bwana
anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa huyu Yesu.
njia kwa ajili yangu.
Sema najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema najua Bwana,
Najua Bwana
najua huyu Yesu
anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza. Sema najua Bwana
Najua Bwana
huyu Yesu
anatengeneza njia,
ni rafiki mwema Yesu
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba ukafanye njia kwa maisha ya wanao.
Oh yes.
Tengeneza njia. Na waombea baraka leo, naomba utawainua. Siku hii ya kwanza tunakushukuru maana umetenda mema.
Oh yes.
Asante kwa kesho, asante kwa Jumapili. Tunajua unaenda kutengeneza njia kwa ajili yetu. Bariki kila mmoja ambao atakayefika hapa. Baba, utawatendea mema. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Sikiza tangazo hili. Kesho nitakuwa hapa mapema. Kuna wapendwa wanatoka Bisil, wamekuwa wakifuatilia, wengine tumekuwa nao hapa miaka kadhaa. Sasa waliposikia niko Isinya wamedhani mkutano itakuwa mchana, lakini nikamwambia hapana, wanataka kuniona. Kwa hiyo hata we kama upo unataka kuniona, kuna jambo linakusumbua, kuniona ni bure. Nitakaa na wewe chini, tutaongea, tutaomba pamoja, silipishi. Kwa hiyo around saa 6 za mchana nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa na timu yangu yote, baadhi yao kutoka Nairobi watakuwa pia hapa. Okay, waimbaji watakuwa hapa. Kwa hiyo tunajua kesho moto unawaka. Amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa kujiunga nasi katika majira haya. Mungu anatenda jambo jipya. Kwa hiyo jiunge nami kesho majaliwa. Kumbuka kesho tuna deal na mashambulizi ya kichawi. Usikose mafundisho haya, usikose majira haya ya baraka. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi ila ni matukio ya mambo katika ulimwengu wa kiroho. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shamanjehia kutoka hapa madhabahuni, na kuambia hivi, Yesu bado yupo. Jamani, tuwapigie makofi wale wako nyumbani tunapowaaga. Shalom.